Okay, karibu sana sana sana. Kama unatumia mtandao ya Yas, hivi ndivyo jinsi ya kukopa. Menu ni nyota 150 nyota 01, utaenda namba 7 ambapo hapo utabonyeza huduma za kifedha, halafu utakuja namba 4 mikopo, halafu utachagua namba 1, hiyo ni Nivushe Plus. Huu ni mkopo ambao utakusaidia. Baada ya Nivushe utabonyeza namba 1 kuchukua mkopo, ambapo hapo utaambiwa kama una vigezo vya kupata huo mkopo wa Tigo au wa Yas. Sasa hivi tupo kwenye Yas. Baada ya hapo utachagua hiyo namba 1 mikopo ya kawaida. Alafu utasubiria majibu, wao watakwambia, watakupa majibu kwa sababu lazima wakupe majibu. Kama hujathibitishwa kukopa, hapa naambiwa kwamba sina mkopo kwa sasa hivi, lakini nao itakuwa mtandao unasumbua. Kwa hiyo kama hujathibitishwa kukopa hutaweza kukopa. Kwa hiyo hapo nikarudia tena nyota 150 nyota nikuonyeshe namba 7 kama kawaida, huduma za fedha, alafu namba 4 mikopo. Baada ya namba 4 unabonyeza namba 1, mkopo wetu unaitwa Nivushe Plus. Huu mkopo unakusaidia sana sana sana. Kwa hiyo hapo nikaamua nibonyeze namba 2 ili niweze kulipa mkopo wangu. Haya, hapo nakuuliza kama nilipe mkopo wote ambao nadaiwa kiasi hicho hapo au nilipe kiasi ambacho nachoweza. Kwa hiyo nichagua namba 2 kwamba nilipe kiasi ambacho ninachokiweza. Kwa hiyo nakuonyesha wewe hapo kwamba ni jinsi gani hii mikopo inaweza ikatusapoti sisi kama wananchi wa kawaida. Kwa sababu kwenye simu yangu nilikuwa na shilingi 1000, nikaandika hapo shilingi 1000. Tarang, hapo nikaandika pini yangu ya Mixx by Yas. Hapo sitakuonyesha jinsi ambavyo nimeandika pini yangu au password yangu. Baada ya hapo wakanijibu kwamba nimelipa kiasi kidogo cha nini cha mkopo ambao ni shilingi 1000 ndio ambavyo nimeweza kulipa. Na nitakuonyesha tena message nyingine ya Mixx by ya Nivushe Plus au ya Mixx by Yas. Hapo nimeweka shilingi 1000 na nimekatwa shilingi 1000.